Rasmi na Rais wa Kongo Felix Tshisekedi, Rais Kenyatta anapania kuongoza katika uzinduzi wa taswira mpya ya ofisi za benki ya Equity na jijini Kinshasa.
Ndege la shirika la Kenya Airways iliyombeba rais na ujumbe wake ilitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ndjili huko Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, muda mfupi baada ya saa 9 alasiri majira ya Afrika ya Kati. Rais Kenyatta alipokelewa rasmi na mwenyeji wake Rais Felix Tshisekedi na maafisa wakuu kadhaa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Balozi wa Kenya nchini Kongo Daktari George Masafu alisema ziara hiyo ya kiserikali ya rais ya siku 3 inalenga kuimarisha uhusiano thabiti kati ya Kenya na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia biashara zilizoimarika pamoja na utangamano wa watu.
So the coming of the president to this country is to strengthen that relationship, especially on the business side. And that's the most important thing. Two is to strengthen the relationship between Kenya and the DRC. And we strengthen this relationship through diplomatic relations, through trade relations.
Kama sehemu ya ziara yake ya kiserikali ya siku 3, Rais Kenyatta na mwenyeji wake mnamo siku ya Alhamisi wataongoza jumbe zao mbalimbali kwenye mazungumzo ya pande mbili kuhusu uhusiano baina ya nchi hizi mbili, pamoja na kushuhudiwa kutiwa saini kwa mikataba mbalimbali.
That we are very related because already culturally we interact with each other, and therefore putting business now into this relationship will make it much better because we already understand each other. The eastern side of Congo, North and South Kivu, they speak Kiswahili. It's a bit twisted a bit, but we can understand each other.
Rais Kenyatta pia anapangiwa kuongoza uzinduzi wa jumba lenye sura mpya la ofisi ya benki ya kibiashara ya Equity katika eneo la katikati jijini Kinshasa. Benki ya humu nchini ya Equity ili